Habari habari, mambo vipi jamani? Kama nilivyowaahidi kwamba nitakuwa naelezea website moja baada ya nyingine jinsi ya kuapply kazi, na leo nilikwambia tutaanza na Job Banks ambayo ni official website ya kuapply kazi zote za Canada, na kama ambavyo unaona ndo hivyo, hiyo ndo website yenyewe ukiwa unaingia kusearch. Kwa hiyo nitakuelekeza hatua baada ya hatua. Angalia tu hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maana nimekuelekeza jinsi ya kuapply kazi mbalimbali. Nimeanza na kazi mbili, nne, tatu, sijui wewe una ujuzi gani, lakini ukipata muda pitia hii website kama wewe una ndoto ya kwenda kufanya kazi Canada. Angalia jinsi ambavyo wanaelezea hapo kwamba utaona job title, name of the employee, kila kitu inaelezea how to apply. Nakwambia how to apply by email, kila kitu kiko humu. Uhitaji jamani kulipa hela kwa mtu, kama wewe unaweza kucheza na laptop au na simu yako. Ushaandaa CV yako vizuri, una hizo certificates wanazohitaji. Muhimu sana ni kuangalia vigezo gani wanakuomba na vigezo vya kawaida, ndo tunaanza. Haya, Google yako andika Job Bank. Unaona kama ambavyo unaandika na acha space, andika LMAI, Job Bank LMAI kwenye searching. Usiandike Job Banks tu, kwa sababu unapoandika LMAI hizi ni kampuni ambazo zimeshasajili, zimejisajili na zina license ya kuwaleta wafanyakazi kutoka nje ya nchi ya Canada. Kwa hiyo ukifika hapo, angalia hizo searching. Ya kwanza temporary foreign workers, usiingie hapo kwa sababu hawa ni foreign workers ambao wako ndani ya Canada. Nenda angalia hapo foreign candidates from outside Canada. Sasa hao ndo wewe kama unaitaka kuingia Canada wakati uko labda Afrika au sehemu yoyote ile. Ukienda hapo unaingia foreign candidates from outside Canada, wamekuambia wenyewe get a job in Canada as a foreigner worker, find jobs open to international candidates from outside the country, learn how to immigrate, search kila kitu. Kwa hiyo utakliki hapo kama ambavyo nakuonyesha. Yaani jamani, hatua baada ya hatua, nifuatilie vizuri. Haya, tushaingia kwenye hii job bank kama ambavyo unaona hapo kuna job search na kila kitu. Mimi nilikuwa nimeshaanza kufanya kusearch mwenyewe, nilikuwa nimesearch hizi farm na nimeandika location Canada pote, na wewe unaweza nikakuelekeza unafanyaje. Kwa hiyo ukiingia hapa, angalia, wanakuambia on this page you'll find general information as useful resource to guide you through the options that are available to foreign candidates. If you want to come to Canada but you have not yet applied for an immigration program or work permit or visit immigration, refugees and citizen, yani anakuelezea you can come. Unaweza ukatumia hii kama uko sehemu yoyote, hata kama huja apply work permit. Yani wewe kuwa na muda wako, pitia hii website vizuri. Sawa, sasa mimi nilianza na hiyo truck driver, nilitaka nianze kwenye hapa search. Unajua job title, employer, location, wanakuambia search for jobs from employers who are recruiting foreign candidates from outside Canada. Kwa hiyo nikasema ngoja nianze na truck driver kwa sababu watu wengi wananiambia jamani, dada, mimi ni truck driver, niende nchi gani? Jamani, ni nchi za kwenda ni Canada, USA pamoja na Australia zinafaa sana kama wewe ni truck driver unaoendesha magari makubwa. Kwa hiyo hapo niandika truck driver, nikaandika location kwa Canada, watoe kazi Canada yote. Kama unavyojua Canada ni kubwa, ina provinces nyingi. Basi kwa hiyo nilivyomaliza, naenda kwenye search button hii hapo. Yani ni rahisi, hauhitaji hata kumlipa mtu shilingi, ukiwa unaweza ukajitahidi kujaribu na kunifuatilia na kufanya mwenyewe. Haya, umeona sasa, tuendelee tuangalie inakwe. Kama umependa hizi video jamani, bonyeza kitufe cha kulike, niambie, nipe comment unawaza nini. Kwa hiyo hizo truck driver nafasi au kazi zimetangazwa 1269. Eh bwana, basi mimi nikasemaje, ngoja tu niangalie jinsi tunavyo ni zimeposti lini, kama ni mpya na truck driver heavy truck, ina maana kuna zile truck driver wenyewe wanajua kumbe wako tofauti tofauti. Kwa hiyo kama wewe ni truck driver Najua kabisa lazima uwe una driving license. Hii imetangazwa juzi juzi mwezi wa 6 tarehe 27 2024. Asikudanganye mtu yoyote, kazi zipo, ni we mwenyewe kuangalia kwa wiki una apply kazi ngapi. Angalia hao wote ni driver truck, truck driver, sijui nini yani kazi zote za kudrive. Unaona hizo zote ni nyingi jamani, ni nyingi jamani, na wanahitaji foreigners. Umeona? Na nimeangalia mimi hata hawahitaji mambo, hawahitaji masharti magumu. Show more results, nimebonyeza hapo ili kuona zaidi. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukaangalia kulingana na mshahara. Kama hii unaangalia mshahara ni shilingi ngapi. Hii hapa ya kwanza nimeona mshahara dola 30 mpaka 20 kwa lisaa, imepostiwa mwezi wa 6 tarehe 17. Huu mshahara dola 29 mpaka 50 kwa lisaa. Huu mshahara mwingine dola 28 mpaka 50 kwa lisaa. Mimi nikabonyeza hapo ili ni sasa ndo nakuelekeza jinsi ya kuapply. Kwa hiyo unabonyeza kama hapo unaingia moja. Ukimaliza inakuwekea wewe. Cha msingi angalia job details. Pale inasema posted June, ime nani June. Job details angalia kwanza, wanakuambia uanze kazi lini. Angalia hapo wanaanza start as soon as possible. Haya, mshahara ni dola 30 mpaka 20 mpaka 40 mpaka 50 kwa wiki. Haya, wanahitaji nafasi ya permanent. Ina maana wakikutumia kila kitu sehemu yote ulipo umepata hiyo kazi ni yako jamani. Haya, benefits wanasema ni healthy benefits na financial benefits, kwamba wewe utabenefit nini au utapata nini kupitia hii kazi. Haya, lugha kama kawaida jamani, Kiingereza. Haya, education hawahitaji degree, hawahitaji uwe na certificate wala diploma, hawahitaji elimu yoyote, na wanakuambia experience wanaweza wakakutrain. Lakini kuna work setting wanakuambia ni various location, ina maana wanataka kutuma sehemu mbalimbali. Hapa unaona responsibility, lazima upitie haya mambo ya responsibility. Jamani, jamani, nakwambia kama una uwezo, una muda wa kupitia hizi kazi, pitia tu, una apply, unajipangia. Sio truck driver, nimeelezea kazi nyingi, kwa hiyo angalia hii video tu mpaka mwisho. Haya, hapo wanakuambia credentials ni vitu gani vinahitajika ukiwa una apply. Kwa wamekuambia certificates pale, license, membership, courses, sijui air brakes endorsement, air brake endorsement 2, wenye madereva wanajua, experience and specialization, documentation knowledge, accident or incident reports. Kwa hiyo kama una reports zote, bill of loading, driver logbook, wenyewe wanajua madereva wanakuwa wana logbook sijui nini. Haya, dereva wewe unajua haya mambo wanayosema, mimi sio dereva, ila mimi tu nilikuwa nakuonyesha kwamba wewe unayeniuliza truck driver, twende wapi? Haya, twende pale ambapo anasema who can apply to this job. Ina maana anakuambia employee accepts application form, candidate citizen of permanent or temporary resident in Canada, walioko Canada, alafu other candidates with or without valid Canadian work permit. Tuangalie jinsi ya kuapply. Kwa hiyo foreigners wote na wale walioko ndani na nje wanaweza kuapply. How to apply, wewe una hiyo email wamekupa ndio una apply hiyo email ya mwajiri au kama ma recruiters. Haya, include the reference number. Wakati una apply lazima uandike hiyo reference number J243630. How to apply instruction. Hizi haya ni masharti ukiwa na apply unaandika hiyo email unafanya nini. Here is what you include in your application. Job reference number ambayo ndio hiyo wamekupa J24. Saya, the job posting includes screening questions. Please answer the following question when applying. Kwa hiyo ukiwa una apply jibu haya maswala wanakuambia. Are you currently legally able to work in Canada? Haya, nilisearch na Nani Jobs jamani, Nani Jobs kwa wale ambao wamesema oh, haya una search Nani Jobs, unaenda pale kwenye search button unaangalia. Wadada jamani, watu wanaotaka unani, watu wa huku kazi zimetangazwa job banks, kila siku kuna kazi mpya. Tuangalie sasa hapo wamesema matokeo yako 97, lakini hizo ni currently kwamba mwezi wa 6 mwishoni kuingia mwezi wa 7. Haya, unaangalia hiyo mshahara ni dola 16 mpaka dola 55 kwa lisaa. Imepostiwa tu ni mwezi wa 7 huku, kumbe tarehe 4. Jamani, hizi kazi ni mpya kabisa, ni wewe tu. Hii nyingine imepostiwa tarehe 3 mwezi wa 7. Jamani, Wale wanaotaka kwenda kufanya unani, unaweza ukaenda ukasafiri huko. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja niperuzi. Ndugu zangu na wasii muingie kwenye hii website ya Job Banks, unaweza kujiapplyia mwenyewe. Ni namna unatengeneza CV na cover letter na kuangalia masharti gani wanayokuambia wakati wa kuapply lazima uyafate. Haya, nilitaka kuingia tuangalie moja, tuiangalie hiyo ya kwanza jinsi ukiklik, unaona nimeweka kasa yangu hapo, una kliki, unaona unabonyeza hapo uangalie ndani kwenye hiyo kazi wamekwambia nini ili uweze kuipata. Kwa hiyo unaenda ndo nakuonyesha hivyo job details. Job details na maana ni details, wanakwambia ni mji gani na wanakwambia hapo kwa wiki ni dola 40, kwa saa 16 mpaka 55. Wanahitaji mtu ambaye wa kudumu, permanent. Hii vacancy ipo moja, start as soon as possible. Ukipata hiyo unaanza yani hapo hapo ukisha apply wakisha kukubali. Kwa hiyo jamani, najua labda mtaona vizuri hapa, lakini ukisearch mwenyewe utaona wanahitaji Kiingereza, wanahitaji form 4 na form 6, experience mwaka mmoja au chini ya miaka 2. Haya, work site environment, usivute sigara. Haya, work setting wanakuambia wapi, employees home, kwa nyumba ya mtu. Sasa hizi responsibilities unaziangalia, watakuuliza kwenye interview ndugu yangu. Kwa hiyo zifanye vizuri. Experience, specialization, additional information, kila kitu. Who can apply kama kawaida jamani, wale walioko ndani na nje ya Canada ndio wanachoandika hapa: Canadians and citizen, permanent or temporary resident of Canada, other candidates with or without a valid Canadian work permit. Haya, show how to apply. Watu wanasema mimi sijui wapi kuapply. Haya jamani, ndio hivyo, ukishabonyeza unaingia hapo, wamekuwekea mpaka nani ya kijani, show how to apply, unabonyeza ina search fast. Haya, how to apply jamani, email ile pale, by email, ina maana unaandika email, wanakuambia tu imetangazwa muda huo na nini kama hivyo jamani. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Ngoja tuingie kwenye kazi nyingine jamani. Hii hapa nilikuwa nimeshaandika farm work general kama ndo hivyo, language Kiingereza, elimu ya form 4 au ya form 6, experience ndo hivyo. Nyi jamani, kazi za mashambani hizi ni kazi za mashambani. Show how to apply. Jamani, kila kitu kiko kwenye website, niwe kuingia na kufanya namna ya majaribio kwanza, kila kitu wanakuonyesha. Kwa hiyo unapomlipa hela mtu na yeye huyo mtu anakuja hivi hivi kwenye website anakuapplyia. Kama unaweza kumlipa mtu sawa, kama huwezi fanya mwenyewe, maana kwa siku au kwa wiki inabidi ujiwekee una apply kazi nne au tano, na kuhakikishia lazima utapata kazi. Jamani, Mungu yupo na Mungu sio mchoyo. Usisahau kuandika maoni yako na nitaendelea kukuelekeza vizuri. Fata kila kitu nilichokuelekeza hapo. Jamani, caregiver pia niliandika caregiver location Canada, nione inatuletea matokeo gani. Kwa hiyo ukimaliza unaenda kwenye search button ile una click pale. Jamani, caregiver ndo pilot program iliyotoka Canada, wanakutumia mpaka resident permit. Ingieni kwenye website mu apply, hakikisha una vigezo wanavyohitaji. Haya, zimetoka 298 nafasi za child care provider private home, na nikawa naangalia na peruzi kwanza. Hii mshahara wake kwa lisaa ni dola 20 kama ambavyo unaona, unaenda kwenye familia ya mtu unafanya kazi hiyo child care living giver, unaingia unakaa ndani. Imetangazwa mwezi wa saba jama, mwezi wa sita tarehe 21. Hiyo nyingine sijui mwezi wa sita tarehe ngapi, haya tarehe 28, tarehe 2 mwezi wa saba. Haya, hiyo yote child care, ina maana unaishi ndani, ina maana kodi yako pia itakuwa ulipilipi kodi na hivyo. Jamani, caregiving jobs ni nyingi sana, hebu fikiria jamani zozote mpaka nikasema jamani, hizi kazi huku unaangalia, anakuambia na kulipa mshahara, una click kwanza ukitaka kuapply kama ambavyo hivyo nime click child care provider private home ni wapi? Montreal BC kwa Canada. Haya, wanahitaji nini? Kiingereza au Kifaransa?
Elimu ya form 4 au form 6, experience mwaka mmoja au chini ya miezi 7. Mbona hii ni nzuri. Haya jamani, ndio hivyo jamani, unasoma details, anakuambia responsibility hizo task utafanyaje, usome ili wanakuuliza kwenye interview. Who can apply to this job, kama kawaida, walioko ndani na nje. Hapa sasa kwenye responsibility unasoma kwa makini jamani. Assume full responsibility for a household, absence of parents, perform light kama ambavyo jamani unasoma. Aya, twende kwenye kuapply hiyo, unabonyeza tu hapo. You can apply kama kawaida, Canadian citizen, permanent or temporary, hivyo other candidates ndani na nje ya Canada unaweza ukaapply. How to apply, unawekewa email ya kutuma CV yako. Unahitaji nini tena? Unaangalia na deadline ni lini, basi niliandika pia na health provider, niangalie na niletea nini. Maana jana kuna mtu alisema andika pia na health provider, una search hivi jamani, ndio hivyo. Na nikaenda kwenye search pale, yani ni hivyo jamani, ku apply una search, hata so ngumu, hata na simu yako unaweza uka apply kama umeweka documents zako kwenye simu. Imetuletea 397 wanahitaji child care provider part home, yani hizo nafasi, mambo ya caregiving ni mengi sana, ni watu wengi sana wanakuwa wanahitajika. Kwa hiyo jamani, usikose, angalia home care, home child care provider wa kibao na mshahara tu ni mzuri. Kwa hiyo unaenda pale unaona hiyo ni Vancouver, mshahara ni dola 800 kwa lisaa. Nimekliki hapo sasa, nikienda ukikliki sasa kwenye kazi unayoitaka au ukibonyeza kwenye kazi unayoitaka unaangalia job details, wanaanza lini, wamesema start as soon as possible, mshahara shingapi, 16 hii kwa lisaa au 18, 18 kwa lisaa. Wanahitaji mtu wa kudumu. Unaona utapata na wewe utapata benefits gani hivyo. Wanahitaji Kiingereza, elimu ya form 6 na form 4 kama unayo au certificates hivyo jamani. Jamani, unapitia unaenda show how to apply, inakuonyesha jinsi ya kuapply. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuniambia, na kwa sababu nataka kuongelea website zote nilizozitaja. Sasa jamani, kama umependa andika comment yako kwenye hii video, dada endelea na uniambie kazi yako ili tuangalie, ili nikufundishe ukifika kule una apply. Kumbuka hii ni Job Banks ya Canada na ndio hivyo jinsi ya kuapply ni rahisi. Kama una hela hata usiwe na mpango wa kumpa mtu hela, ingia kama nilivyokuelekeza kwenye hii video kuanzia mwanzo na uapply. See you soon guys, bye.